Ndugu mtazamaji, ili uwe karibu nasi, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe, kisha alama ya kengele. Hapo utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa chaneli hii ya Bajom TV. Ndugu mtazamaji, hii leo niko na kaka wa Zawadi ambaye Zawadi inasemekana kuwa yeye ndiye aliyetembea na mume wa mtu na kusababisha matatizo ya kugeuka kuwa nyoka. Sasa huyu kaka mtu tumempata leo, atueleze kwamba hii imekaaje, naye aweze kutupa kile ambacho anachokifahamu. Nikukumbushe kwamba chini ya video hii kuna maneno yameandikwa subscribe. Kama hujafanya hivyo, basi fanya ili uwe wa kwanza kabisa kupatwa na habari ambazo zinaruka kwenye chaneli hii.
Ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Tadei, kwa jina lingine mtaani najulikana ni Tido.
Tido. Hilo ni jina la ugali au jina gani?
Hilo hapo ni jina la mtaani, yani ile kujuana wauni nini. Unakutana kila mmoja sehemu unakopita wewe, unakutana na mshikaji wako, mnasalimiana, mnatambulishana, wewe mimi mwanangu kwa jina langu nilozaliwa naitwa Tadei, ila mtaani najulikana kwa Tido.
Okay. Sawa, kwa hiyo Tido ni jina la kitaa.
Jina la kitaa hilo.
Eh bwana, sisi leo tumekuja hapa. Tumesikia bwana dada yako usiku anageuka kuwa nyoka. Na jana nimeongea naye. Vipi wewe unafahamu vipi? Ni kweli hili swala?
Hilo swala mimi mwenyewe nilisikiaga hivyo. Yule pale kule ni dada yangu, umeona, ila Anaitwa Zawadi.
kwanza anaitwa na dada? Zawadi.
Zawadi ndio. Umeona, kwa siku zilizopita hapo nyuma mimi nikaa nimepata habari kwamba yule dada yangu anatembea na mke wa mwenyewe. Umeona? Sasa yule mume wa mwenyewe alotembea naye mke wake ni mchawi.
Hebu tuishie hapo. Kwanza wewe umefahamu vipi yani kwamba dada yako ni anageuka nyoka usiku? Yaani ilikuwaje yani?
Anageuka nyoka. Yule dada yangu sehemu tunapoishi tunaishi pamoja. Umeona? Sasa ile ilivyofika mida ya alfajiri usiku tukasikia kelele kwenye chumba chake.
Ah, kwamba yeye ana chumba chake na nyie mpo, yani mnaishi sehemu moja. Okay.
Umeona, tukaja kusikia nini kelele Usiku.
usiku.
Umeona? Kwenda pale kila mmoja anashuhudia pale. Ah, sio kweli. Tukakuta yule dada yetu kabadilika kama nyoka.
Yaani nyoka kaanzia miguuni kurudi au
upande wa juu ni binadamu, ila upande wa chini ni nyoka. Sasa tukawa tunajiuliza kakutana na kitu gani?
Kwa hiyo labda wewe ulivyoingia pap ukakuta sasa yupo katika mazingira yale, mkafanyaje? Yani nyie mkatoroka mkamwacha au ikawaje?
Tumemwacha. Sasa kwa mtu kama yule, wewe utamsaidiaje?
Kwa mkamfungia?
Tukamfungia mle ndani. Sasa tukawa tunahojiana sisi wenyewe, tufanyaje na huyu mwenzetu tupo kwenye mazingira kama haya.
Kwa hiyo akawa anapiga tu mayowe, lakini hakuna mtu wa kumsaidia.
Hakuna mtu wa kumsaidia. Tukakaa kivamilia, tukajadili kwamba huyu mtu zilitokeaga tetesi huo mtaani kwamba anaishi na mtu fulani. Umeona? Sasa yule mtu fulani anaoishi naye ana mke wake. Umeona? Yule mke wake inaweza ikawa ndo akamfanyia kitu kama hiki hapa. Kitu cha
Okay, sawa. Sasa wewe kama wewe, ile asubuhi baada ya kuamka, ameamka akiwa na hali yake ya kawaida au aliamka akiwa na hali gani dada yako?
Aliamka akawa yuko vile kama anavyoishi siku zote.
Yaani akawa tu mzima wa afya kabisa.
Ni mzuri kabisa, akawa anatembea yeye mwenyewe, tukasalimiana vizuri, kila mtu anajua mambo yake, ila anabadilika usiku.
Kwa hiyo sasa wewe asubuhi ndo ukaanza kumuuliza ilikuwaje dada au ikawaje, au yeye ndo akaanza kukupa mkasa?
Ndo akanipa story kama hizo.
Ndo akawa anakwambieje?
Akawa ananiambieje, bwana mimi nimekutana na mdada fulani hivi. Akawa ananiambia maneno kama haya kunitishia amani, alafu usiku nilivolala nikaja kujishangaa miguu sina, ila huku juu ni binadamu, ila chini ni mwili wa nyoka. Nikawa najiuliza, kwa mdada kaamua kunifanyia kitu kama hiki. Umeona?
Okay, sawa. Kama alivyokuambia sasa, amekuhadisia kwamba tembea na mume wa mtu. Je, alivyokuambia sasa, kama we kaka yake, alikwambia kwamba mumsaidie, mumpeleke kwa mganga au ilikuwaje? Yani yeye ombi lake?
Sasa hapo mimi nimemsikiliza jinsi alivyoongea yeye, ila kitu cha kufanya hapo, kama mimi hapa ni mdogo wake au tupo na familia yake, tumemwangalia matatizo yalompata huyu mwenzetu, tumsaidie saidie vipi? Kitu cha kufanya hapo hakuna kwenda cha kwa mganga wala nini, Ila mganga atakayemtibu huyo hapa ni yule mwenyewe alomloga, anatakiwa tumuingilie.
Kwa hiyo inabidi yani vita ndio inaanza.
Vita hapo ndo inaanza, natakiwa tumuingilie yeye.
Sasa kwa nini msimpeleke tu kwenye maombi au kwa mganga kwanza? Sasa mnataka mkamvamie?
Sio kwamba pale tunaenda tunamvamia. Yaani ile pale tunaenda na huyu familia yetu anayeteseka. Kwamba bana huyu ndugu yetu ulikutana naye sehemu fulani. Ilikuwepo mchana, mkakutana ukamwambia 1 2 3. Alafu usiku yeye mwenyewe akajiona uko tofauti kwamba juu ni binadamu, chini ni nyoka. Akaanza kupiga.
Hebu tuachane sawa. Ndugu mtazamaji, huu ni mkasa ambao unasikitisha sana. Hebu kama umesahau kusubscribe, hebu hapo chini ya video hii kuna maneno yameandikwa subscribe. Utakuwa umetisha sana. Kwa hiyo sasa hivi mpo kwenye harakati ya kumbeba na kumpeleka kwa yule ambaye aliyemtishia maisha.
Ndo kitu tulichokipangilia na lazima pale twende naye.
Yule mtoto kakubali au kakataa au atakavyokataa nyie ndo mnakuwa na ulazima wake au?
Mtoto yupi sasa?
Huyo dada yako.
Yaani yule dada yangu atakavyoenda pale na sisi hapa ndugu zake tutakavyoenda pale, yeye ndo anaanza kutoa maelezo kwamba huyu hapa nilikutana naye sehemu fulani, ulikuwa muda fulani. Sawa, akanipa maelezo kama haya hapa, achana na mume wangu, akanitishia amani, usiku kulala, huku juu ni binadamu, naongea vizuri, ila huku chini ni nyoka. Sasa huyu hapa kitu alichonielezea huyu hapa alonambia huyu hapa ndo kitu kilichoniletea matatizo mimi.
Okay, basi sawa ndugu mtazamaji, sisi hatuna neno, ngoja tuangalie kwamba kitu gani kinaendelea hapa tulipo. Tunasubiri kwamba hawa wataenda huko na sisi tutazidi kukusogezea huu mkasa mwanzo mwisho. Basi sawa ndugu yangu, sisi tukutakie kila laheri, lakini tutakapokuhitaji tunakuomba utoe ushirikiano wetu.
Nashukuru sana.
Asante.